Grace, hivi hujui kama Chris anakudhalilisha wewe? Alafu leo ni siku ya kuvishwa pete na anajua fika kabisa. Yaani mpaka sasa hivi hajafika. Lengo lake nini?
Sitaki kusikia ujinga wote kutoka kwako. Sitaki. Mimi baba yako mpaka umri huu na unaona nimefika hapa, nilikuwa naishi kufata miongozo ya wazazi wangu. Na wewe huna budi kufata muongozo wa wazazi wako. Nataka nikuulize swali. Unataka tufilisike? Wewe unapenda maisha ya udhalili? Maisha yanafata hisia, sio hisia kufata maisha. Nachotaka ukamvishe pete Grace, haijalishi unampenda au humpendi. Tena ufanye haraka iwezekanavyo. Chris. Chris. Chris.
Chris, nakusubiria wewe, njoo tulale. Chris.
Tumefeli kwa mara ya kwanza. Tena tumekuja pakubwa sana. Naona hatuna cha kusubiri tena hapo. Twende katika hatua ya pili. Na hatua hii tuhakikishe hakuna kufeli. No. Hebu tuitumie karata kubwa kuliko zote.
Unamaanisha tutumie jokeri, si ndio?
Ndio.
Yes, uko right.
Anti, mi naona niwaache, maana si unajua tena.
Sawa kipenzi changu, sisi tunashukuru sana kwa ujio wako na kuweza kushirikiana pamoja na sisi katika jambo muhimu kama lile. Na zaidi nikutakie safari njema, uende salama na ufike salama.
Grace, ubaki salama mamangu, sawa?
Okay Beatrice, take care.
Kwa nini unasema hivyo? Unahisi nimeanza kumpenda au?
Sio siri tena. Ukiwa unamzungumzia tu uso wako unajieleza.
Sikia nikwambie rafiki yangu. Hapo mwanzo mimi nilikuwa sina huruma naye kabisa.
Lakini sasa najikuta tu na huruma naye. Ila hiyo haimaanishi kwamba nahitaji awe mpenzi wangu.
Karibu.
Asante.
Ah, yanonanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh, ah, yanonanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh, ah, yanonanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba.
Ah, mzee.
Yeah.
Sure.
Na vipi hali?
Safi.
Vipi unatoka kwa Chris?
Ya, nilikuwepo huku lakini sijamkuta.
Hayupo?
Ya, sijui ameelekea wapi.
Hebu
Huyo ni Boss Chris na mpenzi wake hapo.
Huwezi jua amepatwa na nini, ila kama angekuwa akupendi, sidhani kama angekuja na kukuvesha pete. Hebu tuwe na subira naye.
Nimeanza kuamini maneno ya Irene na Noah. Chris hanipendi mimi, ana mwanamke wake ambaye anampenda. Angekuwa ananipenda asingenifanyia hivi.
No, no, no. Grace, usijifikirie vibaya baby, sawa? Usilie basi mama.
sasa umeitoa wapi?
Ah, ni ya kwake. Sasa nilikuwa namletea, bahati mbaya ndo nimemkosa, kwa hiyo nilikuwa nataka baadaye nimletee akiwa amerudi. Mchumba wake huyo.
Okay.
Haya mzee wangu, asante.
Haya.
Yaani mmependezana hadi raha.
Oya, vipi hapo noma nini? Mbona ile kuna kuku ala kamba mguuni afu ile mi beach boys ile chochote. Zeshe namna gani vipi? Shipapi au vipi? Baridi. Oya, vipi wakshua?
Safi.
Sio zambo au vipi?
Sikitu mwanangu, ukae kwa kutulia. Mwanamme ndo huyo, sio siku mbili unamletea makasiriko. Alafu habari ya kuniletea vijana dume vyako visivyokuwa na nyuma wala mbele, mimi hapa sivitaki. Kingine, kukusikia katika kinywa chako eti nagwa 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 nagwa, tupa kule. Mwanangu, kaa upate ndoa yako mama. Mama yako mimi roho yangu nyeupe, nasubiria ndoa. Sipati picha siku ya ndoa yako, nakwambia we, nitalinga, nitajishebedua. We mamgomba, sijui nisemeje mwenzio. Hatari.
Hii mama, kwani huyu mwanaume wangu?
Hivi
Ile toto lako chizi eh? Haya, mwenzako kufanyia yote haya, wewe utamfanyia nini? Wewe mbona akili zako kapoyoyo wewe?
Sorry. Naongea na simu kidogo.
Haya dadi.
I'm sorry dad, kuchelewa. Nilipitia saluni kidogo.
Chris my son, kwanza asante sana kwa wewe kuja hapa. Kama unavyojua, mimi natarajiwa kuondoka hivi karibuni. Na pia kama unavyojua tena ni kwamba usimamizi wote wa kampuni utakuwa uko chini yako. Lakini sio usimamizi wa kampuni peke yake. Hata usimamizi wa binti yangu Grace pia uko chini au ndani ya mikono yako. Kwa sababu wewe ndio mume wake mtarajiwa na hakuna mtu mwingine. Nimekupa mambo mengi au vitu vingi sana Chris, kwa sababu nakuamini na sina wasiwasi wote na wewe. So Grace anakuamini, lakini nataka nawe pia umwamini. Na kuomba ujaribu kuwa mume bora, mume ambaye anaweza kuhudumia familia yake bila shaka na bila wasiwasi wote ule. Mfanye Grace ana furaha na faraja muda wote. Sitaki kusikia chochote kutoka kwa wewe, na sitaki kuona mboni yake imedondosha machozi kwa ajili yako wewe. Please. Nadhani umenielewa.
Irene mwanangu, kwa nini hutaki kunisikiliza? Haya mambo yalishapita na tulishayasahau. Lakini mwanangu, kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kukumbusha vitu vilivyopita nyuma. Kwa nini?
Mama, siwezi kuacha na wala sina muda wa kusubiri katika hili. Kwako ni miaka iliyopita, lakini kwangu mimi ni kama jana tu. Alafu mama, yule alikuwa mume wako, ila mimi ni baba yangu mzazi. Mama, ile ni damu yangu. Okay? Imagine angekuwa ndo babako wewe, ungeweza kukubali haki zake zipotee? Hmm? In short mama, siwezi kusubiri na siwezi kuacha.
Irene!
Njia sahihi ya wewe kuepukana na hili ni kuachia hii kampuni na uende mbali kabisa. Hakuna mwanahisa yeyote atakayekubali upotevu wa mali kiasi hiki. Hivyo chaguo ni lako, kusuka au kunyoa.
Kama kufungwa ama kuachia hisa za hii kampuni, basi hii hukumu inatustahili sisi sote, sio kuniachia peke yangu.
Kama unahitaji usalama wa wewe na familia yako, tafadhali funga mdomo wako. Na ili kuepusha mengi ambayo yatakutokea, tafadhali usimtaje mtu yeyote kati yetu sisi. Na kama hutaki kwenda jela, ili ukae na familia yako, kwa sababu mara utapokwenda jela na hizo tuhuma ulizonazo hutotoka kamwe. Basi yakupasa uachie ngazi na uende mbali sana kusikojulikana.
Lakini msiniache hivi jamani, tafadhali msinitelekeze. Mimi ni mwenzenu.
Najua utakuwa unajiuliza mimi ni nani, lakini muda hautoshi kujielezea kwa sasa. Unachotakiwa kujua, huu ndio wakati sahihi wa kulipa kile ulichokifanya.
Wewe nani?
Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.